Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ya bandari Deusdedit Kakoko amesema hayo baada ya kumalizika kikao kilichoitwa cha ndani kati yake na baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari nchini kilicholenga kujua hali halisi ya bandari ilivyo sambamba na mipango yake ya kuiboresha.
Sina mzigo. Uwezo wa bandari yangu ni kubeba magari 3500 na zaidi, lakini sasa hivi kwa wastani kwa siku nina magari 1500. Kwa hiyo jambo ambalo tumekubaliana na wale ambao wenye bandari kavu ICDs za magari au CFSs ni kushirikiana kwa pamoja kufanya kampeni ya kuongeza mzigo bandarini na uagizaji wa magari, kwa sababu tangu mwanzo makubaliano magari yanapokuwa ni machache yatabaki bandarini, magari yanapokuwa ni mengi tutagawana.
Aidha, mkurugenzi huyo mkuu wa mamlaka bandari amesema kulikuwepo na udanganyifu katika utoaji wa mizigo bandarini kwa baadhi ya mawakala wa forodha ambao mizigo iliyotakiwa kupelekwa nje ya nchi ilikuwa ikiuzwa hapa nchini, kitu ambacho kimekanushwa na chama cha mawakala wa forodha.
Yale magari au shehena iliyokuwa inahesabiwa kwamba inakwenda nje, baada ya usimamizi kuwa wa karibu, inawezekana kabisa kwamba sasa yale ndio hayapo, lakini yale ambayo siku zote yalikuwepo yakilipa yote yapo kama kawaida.
Kinachotakiwa tu kwamba wakubali kwamba mizigo imepungua kutokana na ile hali ya watu kutokukubali ukweli. Vikwazo vimekuwa vingi na watu wamechoka.
Awali, katibu wa jukwaa la wahariri Neville Meena amesema alifika bandarini hapo na kufanya kikao cha ndani na uongozi wa bandari hiyo baada ya kuwepo ilichokiita mtikisiko katika utoaji wa huduma katika mamlaka bandari nchini.
Kweli katika mtikisiko ambako bandari imepita, kuna wasiwasi mkubwa kwa wafanyakazi, pengine kuna wasiwasi mkubwa kwa wafanyabiashara, watumiaji wa bandari yetu. Hilo ni liko wazi ndani na nje ya nchi. Ama ni wale ambao walikuwa walipi kodi, ama ni wale walikuwa wakilipa kodi, lakini yanapotokea mabadiliko ni ukweli kwamba lazima kunakuwa kuna wasiwasi. Sasa ni wajibu wa serikali na bandari kushirikiana kuondoa wasiwasi huu.
Huu ndio muonekano halisi wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo sehemu zingine ndio ziko kama hivi inavyoonekana kwamba kuna vitu vikukuu ambavyo vilikuwa vikitumika kubeba mzigo, lakini sasa hivi vimekaa vimetulia kwa sababu mzigo ambao upo katika bandari hii hautoshelezi. Nikiripoti kutoka makao makuu ya bandari hapa nchini, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.